Da, hilo limeniuma sana. Kwa hiyo ina maana mnataka kuchinja mbuzi alafu mimi sipo. Mnachinja lini?
Nataka niangalie spidi kama bonus kwa watu, asipokaa sawa tumpeleke.
Awe, lazima niwepo. Hii ni Kalamu Show Podcast. Mimi naitwa Shadrack Kikoti, ndugu yangu anaitwa Masudi Kipanya. Watu wameenda kula, tunapiga story.
Kweli.
Na niko kama ndezi hivi.
Kwa nini?
Hivi ndezi maana yake nini kwanza?
Hilo neno alikuwa alitumia sana baba yangu hilo. Nilikuwa nikimfuata huku mwisho mwisho wake kwenye uhai wake. Yani nikamwambia bana, nakuchukua basi tukatembee, unajua, kwa sababu vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kwa wazazi, kwa ambao bado mnao wazazi. Unajua, unapokwenda kwenye utu uzima unatoka kwenye vitu vingi sana kwa maana ya huendi mjini, unajua huendi kwa washikaji.
Ndio.
Vizuri kwenda kumchukua alafu mtembeze, umeelewa? Mpitishe katika mitaa ambayo yeye katika ujana wake wakati uko mtoto yeye alikuwa anaiona, umenipata? Mwambie bwana, hapa umejenga hivi, hapa nini. Sasa mshua nilikuwa nampitia, nikifuata naambia utachukuaje kindezi ndezi bwana? Yaani anakataa yaani usinichukue kindezi ndezi, namwacha.
Kama kina
Lakini alikuwa analitumia sana hilo neno. Kwa hiyo
Ah, basi ni sawa. Yaani nimesema niko kama ndezi ndezi, nilikuwa hata sijui maana yake sana.
umezubaa zubaa yani.
Yaani kwa sababu kuna vitu vimenivuruga, kwa hiyo naogopa nikikuanzishia mada.
Siku moja nilikuwa nilialikwa kama mgeni rasmi.
Mgeni rasmi.
Labda siku hizi naitwa itwa kama mgeni rasmi.
Makofi.
Sasa ilikuwa kwenye ni mahafali. Ni mahafali. Kiswahili nacho.
Graduation.
Ehe, ya shule ina chekechea na msingi. Lakini hizi shule hizi ambazo zimechangamka nzuri nzuri hizi.
Zimechangamka.
Kwenye ile shule kuna vitu viwili nilivyoona. Sasa sijui kama vitatosha viwili kwenye kipindi kimoja, lakini tutaangalia. Nitaanza na kimoja. Nimekwambia ni shule hiyo ya mabasi ya njano.
Imechangamka. Siku hizi ziko nyingi za mabasi ya njano, kuna za mabasi ya njano lakini ni za low level. Mabasi ya njano lakini unajua ziko kwenye magrade hizi shule.
Kwa maana ya lakini zote hazifanani na shule ya msingi Shika Adabu Yako.
Okay.
Hizo zingine alafu na hizi ziko hivi. Wakati yale mahafali yanaendelea, nikiwa kama mgeni rasmi, ilikuwa ni graduation kwa ajili ya darasa la 7 na wanafunzi ambao wanatoka chini kwenda darasa la kwanza. Graduation watu wanazijua, wazazi wanaziona zinavyokuwa.
Yes. Yes.
Kuna activities nyingi sana, kuna displays nyingi zinazofanyika, wana showcase vitu vingi sana.
Watoto wanaonyesha, yeah, wana showcase vitu mbalimbali.
Hivyo mambo mengi sana. Pembeni yangu alikuwa amekaa afisa elimu taaluma. Kama kawaida yangu, wakati yale mambo yanaendelea, mimi akili yangu ikawa ishaanza kutoka. Namuita mwalimu naye nikamwambia, shule za msingi hizi za kawaida za umma, miaka mingi sijatembea, zinafanya hizi wanapokuwa kuna mahafali ya watoto kumaliza darasa la 7, huwa kuna hizi display zote zinakuwepo, yani na watoto wanakuja wanaonyesha pale namna walivyoelewa masomo ya science kwa mfano. Kwa hiyo wanazungumzia vitu mbalimbali, yani kuna vitu vingi vinaonyeshwa. Nikamuuliza katika shule zetu za kawaida, afisa elimu taaluma ziko chini yake.
Na yeye ni afisa elimu wa eneo, kwa hiyo zote zinamuhusu. Okay.
Umeona, na alikuwa amealikwa pale. Hiyo shule ambayo ilikuwa inaitwa Great Vision iko Mbagala huko. Akanambia hapana. Of course shule ambayo mimi nilikwenda nikawa kama mgeni rasmi ni Nectar. Unapozungumzia maudhui yanayofundishwa ni yale yale.
Yale.
Of course kuna tofauti, kuna vitu vingi sana. Kwa mfano ile shule ambayo nilikuwa ndio inafanyika yale mahafali, wanafunzi wa darasa la 7 jumla wako 27. Nikamuuliza shule ya msingi Mbande ambayo ni kata ya Chamazi, wote wako Mbagala, maanake ni majirani.
Ndio.
Nikamwambia shule ya msingi Mbande, kwa sababu alinitajia baadhi ya shule kwao, nikakariri.
Ukawa umezikalili.
Nikamuuliza shule ya msingi Mbande darasa la 7 wako wangapi? Akanambia darasa la 7 la shule ya msingi Mbande wako watoto 853.
800?
53.
Kwa hiyo ni kuhusu ubora ambao uliuona kwa hiyo graduation. Unawaza kama the same kitu inaweza ikapatikana kwenye shule ya msingi
Ya shule zetu za kawaida hizi ambazo ziko kwenye maeneo mbalimbali.
za kawaida.
Neno kawaida sijui maana yake ni nini, lakini shule ambazo watoto wengi zaidi Wanasoma. Unajua, niliona tafiti moja ya Twaweza kama sikosei, nadhani nishai kukwambia siku moja, wanasema mabasi haya ya njano, yani shule hizi za namna ni 1% tu, unajua eh?
Hivi itakuwa zamani sana.
Na wakati hata wakati naongea afisa elimu taaluma akaniambia 1% inapatikana vipi? Unajua, unaangalia idadi ya wanafunzi wote, kwa mfano wanafunzi wote ambao wako darasa la saba idadi yao, alafu unaangalia idadi ya wanafunzi ambao wako darasa la saba katika hizi shule, ukipiga mtoto yake unakuta hawa ni kidogo mno. That's where hiyo 1% ama 2% inakupatikana.
Kwa hiyo majengo yanaweza kuwa mengi, unaweza ukaona shule nyingi, lakini bado
Yes. Sasa ngoja nimekwambia hiyo shule ya Great Vision darasa la saba wanafunzi ni 27. Umeelewa? Alafu shule ya msingi Mbande darasa la saba wanafunzi ni 853 52, kitu kama hicho. Hebu tuende vizuri, huku wako 27, huku wako 853. 10% ya 850 ni 85. Sawa, nisikilize vizuri.
ni less than
10% ya 850 ni 85. Hawa wako 27. Nusu ya 85 ni ngapi brother?
40.
Haijafika 27. Kwa hiyo hawa ni chini ya 5%. Nadhani sasa unaweza ukanielewa. Na katika siku ambazo niliumia kusema ukweli ni ile siku, kwa sababu nilikuwa nawaangalia hawa wanafunzi, hawa watoto namna ambavyo wanakuja confidently, wanazungumza, wana present pale mambo mbalimbali kutoka kwenye masomo yao, Umeelewa? Na ndo nikamuuliza katika shule zetu hizi, maanake nyinyi mnatembea, inapofika nyakati za mahafali watoto wetu hawa wengine wanapita hivi, ndo tukaanza kuangalia sasa kwenye ishu.
Kwanza hapo nimependa kwanza mpaka hivyo. Ila jamani mzalendo. Kwa hiyo umeenda kwenye graduation.
Wangenifukuza.
Sikiza, umeenda kwenye
Na uwezi amini, nilipofika kwenye kutoa hotuba niliongelea hilo.
Sikiza. Kwa umeenda kwenye graduation. Umefika pale madogo wana present ubora wao. One of the finest things.
Uwezo wao. Yes, yes.
We baada ya kufurahia tu kwamba they are presenting good, ukaanza kumfikiria mtoto wa
Shadrack, mimi nikwambie mshikaji wangu, hilo mimi tatizo ninalo.
mtoto wa nani, wa mkawaida. Huo ni uzalendo mkubwa sana.
Yaani hilo tatizo ninalo, na sio kwamba na pretend. Yaani sijui mimi nikoje. Yaani mimi wakati niko pale nimekaa, nadhani mawazo ya kichoraji ndivyo yalivyo. Sijui kama ni hizo.
Yaani uko Serena umeagiziwa menu, unakula, baada ya kuenjoy ile menu unaanza kumkumbuka mtoto ambaye yuko Sigimbi.
Yes. Kule nikawakumbuka hao watoto.
That's good.
Kwa sababu unajua kwa nini nawakumbuka? Kwa sababu kumbuka hawa watoto wote wanaonekana wamemaliza darasa la saba kimsingi. Wote hawa wanakwenda kidato cha kwanza.
Na wote wanafanya mtihani mmoja wa NECTA.
Yes. Yes. Nataka unisikilize vizuri we Muhehe. Hawa watoto wanamaliza darasa la saba wote. Sawa, kwa sababu mtaala si ni NECTA. Sawa? Wanamaliza la saba wote. Inawezekana kabisa watakaomaliza la saba wakaenda kidato cha kwanza mtaala wa Cambridge kutokea hizi shule za ra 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 ra. Sawa? Lakini majority ya huku hawa kawaida wote wanakwenda kawaida. Ingawa na hawa pia wanaweza kwenda kidato cha kwanza NECTA kama hapa walipomaliza. Sasa nachotaka uelewe ni kwamba wote wanakwenda kidato cha kwanza. Sawa. Lakini wakati wanaingia kidato cha kwanza hawa Shadrack, wakikutana hawa wanaweza wasikutane darasani kwa sababu bado hawa 27 bado wakaenda shule maalum.
Ndio.
Nikisema shule maalum unaelewa, zenye mchepuo ule ule, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hawa wanaweza wakaenda shule labda zenye mchepuo ule ule. Pamoja na kwamba hawatukutana kidato cha kwanza, wakienda vizuri watamaliza wote kidato cha nne. Sawa? Sijui unaelewa vizuri?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata wakienda kidato cha kwanza shule tofauti tofauti, lakini watamaliza wote kidato cha sita pamoja, si ndio?
Pamoja.
Maanake huyu kasoma huku, wanaenda hivi. Wanaweza wakakutana chuo. Tuchukulie kesi ya wakikutana chuo, hawa watakuwa ni wanafunzi wawili tofauti.
Tofauti.
Mimi muono wangu,
Au hata wakikutana eneo la kazi
ndio maana nimekwambia hivi, kwanza tuwalete, tufanye mkutano wote chuo kimoja, sawa? Kwa sababu pia kuna uwezekano wasikutane chuo kimoja, lakini mwisho wa siku ukifast forward, hawa watakuja kukutana eneo la maisha, eneo la ufanyaji, eneo la utekelezaji, watakuwa ni watu wawili tofauti.
ni watu wawili tofauti.
Kwa hiyo sana inanisumbua sana.
Inakusumbua?
Kwa sababu gani? Hii namba ni kubwa. Ingekuwa tuko half half, unajua ina blend vizuri eh? Ya, kwa sababu pia uoga wangu ni namba hii Na hawa wazazi hawana makosa, Nataka tuelewane hivyo.
Hawana makosa.
Yaani mzazi ambaye anampeleka mtoto wake shule nzuri, kajitutumua kwa uwezo wake, Hana kosa.
Hana makosa.
Wala walioanzisha hizi shule hawana makosa. Umenielewa eh? Yaani wasiwasi wangu uko hapa kwenye hili kundi kubwa la hawa. Ujue hawa ni watu. Hawa ndio wananchi hawa.
Tunawaandaaje?
Tunawaandaaje? Yule afisa elimu nikamuuliza, wanafunzi 850, of course wanagawanyika katika mfumo wa mkondo, si ndio? Kwa hiyo kuna mikondo kadhaa.
Walimu wako wangapi?
Waweke katika madarasa 8. Una wastani wa wanafunzi 100 100. Bado huku darasa lina wanafunzi 27 baba. Wewe ukitaka upate A, B, C, D, mnakwenda mpaka ngapi?
Mnakwenda mpaka sometime mpaka F. Lakini mara nyingi ABC standard.
Mpaka F. Wachukue wanafunzi 850 waweke kwenye ABC, wanakuwa wangapi wangapi? Na usisahau pia
unapata hapa 300 300, 200.
Pamoja na kwamba halipwi hela nyingi sana, lakini bado ana tofauti sana na mwalimu huyu. Sasa mimi ile kitu ilinisumbua, nikasafiri nikaenda miaka 20, 25 mbele, miaka 30 mbele, nikapata wasiwasi mkubwa sana.
Kwa sababu yani wanakuwa mwisho wa siku watakutana kwenye jamii.
Sasa dawa yake ni nini?
Unakupeleka mbele. Utakuwa una less than 1% ya watu ambao wako juu sana.
Fanya hata 10.
Hata 10. Juu sana kiuelewa kila kitu. Alafu kuna kundi kubwa ambalo yani limeandaliwa vibaya.
kubwa la watu Wapiga makofi. Kwa sababu na matayarisho haya Shadrack, ukiwaangalia watoto wakati wanaongea, yani akipewa mic unamuona kabisa namna anavyojiamini. Unajua moja kati ya vitu vikubwa sana ni hii confidence inayojengwa kwenye utoto.
Ndio, ni kitu kikubwa sana hicho.
Sawa, kwa sababu katika maisha yetu hata umri wetu unaona ukipewa mic mbele ya watu unaweza ukazimia. Kuna mtu anasema hivi, unawezaje? Mimi kuna mtu ananiuliza unawezaje kuongea mbele ya watu wengi? Umeelewa? Of course mimi kwa sababu ya experience ya kazi.
Wale watu wanajengwa confidence kwanza.
Inatakiwa inajengwa. Kwa hiyo hawa unakuta wanaweza wasiwe na maakili kivile, lakini unajua ukiwa na confidence unaweza ukabishana na mtu mpaka akakuelewa akakuamini.
Ndio.
Kwa hiyo hawa unaiona hiyo confidence ambayo huku huipati.
Hauioni.
Sawa. Na huku walimu sio watu wabaya, lakini mwalimu yoyote kati ya mwalimu ambaye anafundisha watoto 27 kwenye darasa moja, mwalimu anayefundisha watoto 150, Hata kama huyu mwalimu ni mzuri, lakini hapa huwezi kuuona uzuri wake.
Ni watu wawili tofauti.
Ukiniuliza nitakwambia kwamba mwalimu anapaswa awajue wanafunzi wake hata kwa majina.
Yes.
Si ndio?
Ndivyo wanavyotakiwa.
Na katika kipindi chake kile cha dakika 40 au dakika zozote, awe ana uwezo wa kuwasiliana na wote, kwa sababu wako wachache anawaona hawa hapa.
Wanafunzi 130 huwezi.
Sio mchezo.
Lakini pia hapo bado hujaongea kuhusu kundi la wanafunzi analokuwa nalo kubwa. Hujaongea kuhusu malipo.
Ya mwalimu.
Stress alizonazo za kimalipo labda. Kuna tofauti ya malipo la wa private na hawa huku.
Of course. Yes.
Tukubali kwamba ni mazingira tofauti sana.
Tufanye nini kwa hapa tulipo, Shadrack?
Kwanza nikwambie walifanya nini wao mwanzo. Ni theory yangu. Na kukatisha. Walianza kuona, mimi na choice. Jamani, sio maneno ya kwangu. Walianza kuona hicho kitu. Walikuwa wanaona kwenye mitihani ya NECTA.
Yes.
Gap lilikuwa linazidi kutanuka. Shule hizo zikawa zinafanya vizuri. Ukiweka top 10, yani ni zenyewe tu. Kwao ilikuwa ni ya muda huo. Kila mwaka unakumbushwa kuhusu ubovu wa shule zako. Ikawa inawakera. Jamaa wakaamua wafanyeje? Wapanue goli. Kwa siku hizi ile aibu hawaioni tena kila mwaka.
Kwa macho hawaioni, ila ipo.
Ile aibu, yani hicho ulichokiona hicho siku hizi ilivyo. Yule mtoto uliyemwona ana present kwa confidence hivyo kwenye NECTA ataperform sawa kila kitu sawa na yule wa shule nyingine. Kwa nini? Ni kwa sababu mimi nadhani wamepanua goli. Wamepanua goli kwa hawa.
Kwa?
Kwa hawa wa kawaida.
Goli la ufaulu.
La ufaulu.
Okay.
Mimi ninavyodhani. Kwa sababu siku hizi gap ukikuta, yani huoni hilo gap. Hilo gap ambalo umeliona kwenye siku ya graduation, ukikutana na mwanafunzi hivi, hulioni hilo gap NECTA.
Ambayo ni mbaya
Kwa maana yake ni kwamba wameahirisha aibu.
Yaani wewe unachofanya umeziba shimo kwa gundi ya karatasi.
Yes.
Kwa hiyo kwa macho kuna nyumba na video nyumba ya udongo, mbavu za mbwa, afu inapigwa plasta ile, afu inapigwa sijui nini ile. Kuna maeneo ukiuziwa nyumba kaibomoe kidogo, unaweza usikute tofali ndani.
Yes. Yaani jamaa, watu wana mbinu za jamaa amejenga nyumba, nyumba inauzwa, kumbe ndani ni udongo. Wameahirisha hiyo aibu. Yaani ilikuwa inawakera. Unaona sasa hivi kila mwaka.
Yes.
Kila mwaka.
Sasa lakini ukweli ni kwamba Shedrack, kwa sababu unajua issue sio ufaulu.
Ndio.
Ni kwamba anakuwa ni raia wa namna gani, anaweza kuchanganua mambo, si ndio? Anapata fursa ya kuweza kuuliza, kujiuliza na kuwauliza kwenye mazingira haya. Umeona, kwa sababu unaiona tofauti ya huyu mtoto, unaiona kabisa na unamuona huyu mtoto, kwa sababu mwisho wa siku hao watakuja kuchanganyika, na sisi tatizo letu aliko kwenye hawa kushindana. Sisi tunahitaji raia watakaoibeba nchi, watu ambao wanajengewa uwezo wa kufikiri. Unajua, kwa sababu hawa sio wajinga Shedrack.
Ndio.
Unajua huyu mtoto, hawa watoto ni boksi tupu ambalo tunaliwekea nini lile boksi. Umenipata?
Ndio.
Sasa hiyo confidence kwangu mimi ni moja kati ya vitu vikubwa sana, kwa sababu confidence ndio inayokupa uwezo wa kunyoosha mkono na kuuliza swali na kusema sijaelewa na kumchallenge mwalimu hapo, mbona umepita spidi? Sawa, ambapo huku kusema ukweli huipati hiyo kwa sababu ya huo wingi kwanza wa watoto katika madarasa yao. Huku unaipata watoto 27, unajua ni kidogo babu.
Yeah. 27 mimi nimesoma shule hizo. Ninafahamu mimi ni kwamba ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba hawa wanafunzi 800, mwanafunzi abadilikii pale. Kama mwanafunzi aliingia na confidence nyumbani, atatoka anayo na itamfaa kwenye ufaulu. Aliyeingia yuko doro.
Aliyeingia darasa la kwanza au sijakuelewa?
Yani aliyeingia shule hizi za hizo za Saint Kayumba. Namna mwanafunzi alivyoingia, kama alikuwa na uwezo mkubwa, anabidia kusoma na confidence na nini, atatoka hivyo hivyo alivyokuwa.
Kwanza anaipata, sasa hiyo anaipata wapi?
Kama amejengewa nyumbani.
Unaipataje? Unacheza na nani? Unacheza na kina nani? Pale kwenye KG1, sijui KG2, KG3, haijalishi. Pale chekechea mpaka kwenye darasa la kwanza, la pili, huyu mtoto anakuja huku kwa sababu kumbuka, hawa watoto wanakuja wakiwa hawajui kitu. Kila kitu kinatengenezwa shule katika hali ya kawaida.
Yes.
Muda wa nyumbani ni mdogo sana. Sawa, nyumbani ni ziada. Lakini vitu vikubwa sana, ndio maana mwalimu ni mtu mkubwa sana.
Ni kweli.
Maana pale ana play kama mzazi, ana play kama mfundishaji. Umeona? Kwa hiyo vitu vingi anatarajia avipate huku shule. Kwa hiyo ukiniambia labda wachache sana Shedrack ambao naturally wamezaliwa.
Yes.
Aha, labda unawagusia hao.
Ndio nachoongea, naongea kwamba hivi wale ambao naturally, yani Masudi wewe naturally umezaliwa uko hivyo, ukienda unatoka hivyo.
Unahisi huku inaondoka.
Yani huku kwenye hizo senti nini hizo, wana uwezo wa kumbadilisha mwanafunzi. Shule babu kubwa zinambadilisha mwanafunzi. Yani kwamba kama alikuwa ndo yuko hivyo dolodolo, Zinamuongezea.
Zinamuongezea. Kama alikuwa yuko vizuri, Anakuwa bora zaidi.
Kama alikuwa vizuri anakuwa bora zaidi. Huku yule ambaye alizaliwa vizuri anaenda, na saa nyingine anaweza saa asiende kama ambavyo angeenda angekuwa.
Angetakiwa. Kwa hiyo huku anaweza akaenda kwa uwezo wake tu. Mazingira ya shule isimbebe sana.
Supporting system. Yes, isimbebe sana. Na ndo wao huwa unakuta hivi.
Ambapo huku kwenye shule babu kubwa mazingira ya shule yanazidi kumbeba.
Yes. Wewe unakuta mtu anapata 1 ya 7, shule nzima ina 3 na 4. Umeelewa? Yaani huyu shule haikuplay chochote. Umeelewa?
Yes.
Kuna wakati fulani nilimwambia mtu mmoja tulipokuwa nadhani ni high school. Akasema bana, ukiwa kipindi kile tunasoma Mzumbe ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo kuna shule za serikali zinafanya vizuri na kuna shule zilikuwa zinafanya vibaya. Nikamwambia mtu formula moja tu. Ukiwa kuna shule ambayo wanafunzi wote huwa wanapata 1, hakikisha ratiba yako inaendana nao. Yaani wakati wanaenda kula na wewe kula, wakati wanasoma na wewe soma. Ukiwa kuna shule ambayo matokeo ni kwamba wachache huwa wanapata 1, hakikisha ile ratiba yako inatofautiana na wengi. Wakati kundi kubwa linaenda kucheza, wewe Hata kama kundi kubwa linaenda kusoma, wewe uwe tofauti kwa sababu kundi kubwa huwa linafeli.
wewe kunja msuli. Yes. Yes. Yeah.
Uko kwenye shule ni mazingira gani? Uko kwenye shule ambayo wengi wanafeli. Kwa hiyo Ratiba yako hiyo tofauti.
Nakuelewa.
Tunafanya nini?
Asante, umeongea na ni nzuri sana. Sasa pale nikaanza kudodosa sasa, maana kulia kwangu kakaa afisa ya elimu taaluma, kushoto kwangu kakaa mkuu wa shule, mwalimu mkuu. Nikamuuliza mwalimu, nikamwambia inapotokea, kumbuka hawa wazazi wanaosomesha watoto hapa ni watu wa kawaida, wanajitahidi, sawa, wamevuka kamstari kidogo, middle class manake, si ndio?
Yes. Ni middle class.
Lakini middle class inaweza kubadilika. Nikamwambia ikitokea mzazi akashindwa kulipa ada, nini kinatokea? Akanambia huwa tunajitahidi tahidi, tunaendaenda tunaendaenda, mona bana. Nikamwambia kwa nini tusianzishe mfano wa scholarship? Sawa, kwanza kwa ajili ya kuretain the best students, namba moja. Namba mbili, kwa ajili ya kwenda kuchukua the best students kule.
Kule. Kule.
Hiyo mawazo yangu tu ya kina nini nani. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba najua wametaka kunimaindi kwenye kuretain, maana yake kwenye kuretain maana yake ni kwamba mfano mtoto anafanya vizuri sana darasani katika hizi shule nzuri hizi, si ndio?
Ni mazuri ila
Alafu inatokea la kutokea, mzazi anapata mtihani, anashindwa kuendelea kulipa ada ile. Mnafanyaje kwenye kuwazuia hawa watoto? Kwa sababu maki ukipanga huyu na anaiwakilisha shule, lakini mzazi wake kafeli. Tusimpoteze mtoto kwa sababu wako watoto wenye uwezo, kwa sababu katika hizi shule bora hizi pia wanazidiana, maanake average yao wao ni huku ndio best ya huku, average ya huku ni best ya huku.
Average yao ndo best ya huko.
Kuna ambao wako juu ya average, sawa. Ikitokea mzazi ameshindwa, kwa hiyo mazungumzo yetu yakawa imecheza kwenye eneo la ikitokea mzazi ameshindwa alafu mtoto ni best, maana mimi si mgeni rasmi, mgeni rasmi sio unatoa command.
Wamretain.
Nikamwambia mimi nataka mtoto asikwame. Of course isitangazwe alafu mtu akajifanya mimi siwezi kulipa. Yani kimya kimya, lakini tunahakikisha huyu ni best, tuendelee kuwa naye.
Walikubali?
Of course. Nikamwambia cha pili ambao sasa sio nzuri sana, na ndio maana nikaona kafanya sio nzuri kwa sababu
Haiko sustainable.
naona huruma. Unajua nini, kuna watoto wazuri sana huku Shadrack, kwa sababu lazima tukubali pia kwamba hata kama tungekuwa na shule zote ni bora ni best, wajinga pia tupo, yaani wananchi lazima tuwepo.
Ndio. Mapagazi.
Umenipata? Ninachokiogopa mimi ni hii ratio.
Ni kubwa sana.
Hii ratio tofauti yake ni kubwa mno. Yani
Masudi, mimi shida yangu tunafanyeje kubadilisha hiyo public kuifanya iwe bora? Huo ndo mjadala wa kujadili.
okay, nina hapa tulipofika, hizi shule si ni za umma, si ndio?
Public iwe bora.
Maanake government inapambana, sawa, hatujakamilika, vitu havijakamilika. Kwa hiyo kuna kuendelea kuziboresha hizi ili ziwe kama hizi
Au hata zikaribie karibie.
au zikaribie karibie. Mimi overall, yani kiujumla wake, naona umuhimu mkubwa sana wa watu kuwa na kipato. Moja kati ya dawa kubwa mi nakwambia ni kuwafanya watu wengi wakamudu mambo. Umeona? Na sio safari ya siku moja. Unajua wakati tunaipitia pitia dira kidogo, tulipokuwa tunazungumzia kwamba tunataka kutoka kwenye kipato cha dola 1300 dola 7,000, bado ni hela ndogo sana, lakini ni hatua kutoka huku tulipo.
Kufika mpaka dola 7,000.
Katika vitu ambavyo tunatakiwa tuhangaike navyo ni hivi kukuza hiyo GDP ambayo tunahangaika nayo, ambayo mwisho wa siku ikikua ile, lakini ikikua kihalali, kwamba pasiwe na watu 12 tu wenye hela alafu hela zao zote zinagawanywa kwa watu milioni 120.
Pato la mtu litakuwa.
Yani tutakuwa tuna namba, lakini ndio ile tuko naisema.
Yeah.
Bado mimi naona umuhimu wa kujitahidi kama taifa kutumia nguvu zetu zote kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya watu tuna wazalishaji wengi zaidi. Unajua kadri unavyokuwa na wazalishaji, unajua unatengeneza mfumo wa watu kupata hela, eh? Yaani kutengeneza mzunguko wa fedha hizi ambazo tukianza kugawana, kutengeneza mifumo ya kazi na ajira zaidi.
Yaani pato la watu liongezeke.
Umeiweka kwenye lugha nyepesi, pato la watu liongezeke, kwa sababu hawa wazazi hawa mi nakwambia ni wazazi wa kawaida, sawa, lakini wazazi ambao wana kipato cha wastani kidogo sio wengi. Walio wengi ni hawa ambao,
Kuna vitu viwili. Maskini siku zote duniani watakuwepo.
bro, sikiza kwanza, ngoja ngoja ngoja.
Ila huyo maskini atakuwa hana hali gani?
Yani Shadrack, kwambie kitu kimoja ndugu yangu, kwenye chumba kimoja mwe na maskini watatu wanamezeka, wana blend, unajua eh? Na unaweza usiuone umaskini wao.
Kwa sababu hawa saba au sita wakidondosha punje watataka zifagiliwe. Yani unajua, kwa sababu mwisho wa siku watu wanapataje kazi? Watu wanapata kazi kwa sababu ya uwepo wa waanzishaji, watengenezaji wa kazi. Umeelewa?
Ndio.
Maskini wapo, umaskini upo, lakini extreme poverty.
Poverty.
Kunajua kuna extreme poverty na kuna swala la kiuiano, hawa wasiokuwa na hela wakiwa wengi ni tatizo.
Maskini ndio wawepo, lakini ile quality yake ndo ame afford quality education.
Bro, maskini kukiwa na maskini saba na wenye kujiweza watatu, hiyo hapo mzani unakuwa sio mzuri.
Hiyo shule ulioenda wana absorb. Lakini pia kiwango cha mtu anaweza aka afford nini kwa umaskini wake nayo ina matter.
Aha. Yes.
Yani kwamba inabidi ifike kipindi huyo maskini huyo katika hali tu ya kawaida anapata quality education.
Kwa sababu ni aidha wewe utengeneze mazingira uweke shule bora bure au karibu na karibu na bure, au na sidhani kama vitu vinaendeka bure kihivyo, au utengeneze mazingira watu wao na uwezo wa kumudu.
Na kingine ni ile wanasema the 8-20 rule, kwamba ile 20% kwa 80%, kwamba katika kila kitu ni kwamba hivi, kwa mfano utakuwa na matajiri 20% utakuwa na maskini 80%. Na hiyo ndo picha ambayo pengine iko kwenye mashule. Tuna shule ya private 20% zinazobeba wanafunzi 20%, alafu hizi nyingine 80%, alafu hizi 20% zinaongozwa kwa ufaulu kwa 80%, alafu hizi 80 zinafeli kwa 20%.
Zimechukua 20.